Naona rafiki yako Bwana Putin hana mpango wala wazo la kusitisha vita leo wala kesho, yaani hana wala huo mpango.
Ilikuwa lazima aseme hivyo kutokana na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani na ule ushirika wao wa NATO, kwa sababu ukiangalia kwenye maadhimisho ya hii siku ya mashujaa kwenye nchi ya Ukraine, mgeni rasmi alikuwa waziri mkuu wa Canada. Canada ni mshirika muhimu sana wa NATO. Akasema watawaongezea silaha Ukraine. Juzi Marekani wamepitisha bajeti kubwa sana ya kuwaongezea silaha Ukraine. Uingereza, Austria, Ujerumani nao pia wanafanya hivyo hivyo kuwaongezea silaha Ukraine. Kwa hiyo hii kauli ya Putin ni kama kuwajibu wale washirika wa Ukraine, NATO na wenzake, kwamba licha ya haya mnayoyafanya, sina mpango wa kusitisha vita. Na ni ngumu kusitisha vita ya Urusi na Ukraine kwa sababu bado misheni yake haijakamilika. Yeye anayataka yale maeneo yote ya mashariki, jimbo lile la Donbas ambapo kimsingi ndo limepakana na Urusi na ndilo eneo muhimu. Sasa maana yake pale Donbas bado anakutana na upinzani mkubwa, bado hajafanikiwa kuchukua hata kwa asilimia 85. Kwa hiyo kwa hatua hiyo bado tuendelee kutegemea kwamba vita itakuwepo, kwa sababu atakayetangaza kusitisha vita atakuwa ameshindwa. Aidha Ukraine akitangaza kwamba bwana yaishe sijui nini nini, maanake Marekani, Uingereza, Canada wameshindwa na Urusi, kitu ambacho hawatataka kitokee.
Hawakubali.
Hawezi.
Urusi naye akitangaza kwamba yaishe, maana yake ameshindwa na maadui zake wa kimkakati akina Marekani na Uingereza. Kwa hiyo kwa maana hii bado vita itakuwepo.
Vita ni vita mura.
Mura.
No.
Jana amelipua bwana jengo lingine refu sana Urusi. Sasa wenyewe wanasema wataendelea hivyo hivyo, wanamwambia Mrusi angalia mabomu yasije yakaisha kwenye maghala huko.
Lakini naona na ghala la chakula pia limelipuliwa na imetangazwa kabisa kwamba kuna uhaba mkubwa sana wa chakula kwa sasa nchini Urusi.
Yes.
Kwenye vita unashambulia maeneo muhimu ya kimkakati ili kumdhoofisha adui. Maeneo kama hayo unasema kambi za kijeshi au maeneo kama kwenye maghala ya chakula, unashambulia mifumo ya umeme, moja kwa moja unakuwa mnamdhoofisha adui kimbinu na kimkakati. Kwa hiyo lazima iwe hivyo.
Mjadala hapa Zungu ni kwamba kama yeye amesema hatositisha, maana yake vita itaendelea.
Naam.
Dunia itaendelea kukutana na athari nyingi tu kutokana na hivyo vita. Na tunakoelekea, wanaomuunga mkono Ukraine wanaongezeka na bajeti zinaendelea kuwa reviewed na kuongezeka pale. Maanake ni kwamba Mrusi hapigani sasa hivi tena na Ukraine pekee, ingawaje vita inafanyika kwenye ardhi yao, lakini kuna watu wengi ambao wanampa backup. Kwa muscles zipi ambazo unadhani Mrusi anaweza akawa nazo akaendelea kupambana na watu kwa muda gani?
Sawa.
Ana uwezo huo kwa sababu
For how long?
kwa muda tu, kwa sababu mbali tunasema kwamba dunia ni mafiga matatu.
Ili swali ungemuuliza mchambuzi huru.
Urusi sio Iraki.
Mimi sitapendelea upande wote. Mimi sipendelea. Mimi katika hii vita naunga mkono Urusi kwa sababu naona ndio upande wenye haki.
Kwa kweli.
Lakini ukiniuliza swali kama hili kwa
Kwa kweli.
Haki hiyo vipi?
nchi kama Urusi,
Haki hiyo ikoje?
Wewe ni mzee wa Putin.
Google hapa, angalia miongoni mwa nchi ambazo zina silaha nyingi duniani, Urusi
Kwa hiyo
Cheki babu anapomwangalia.
yupo top 3. Miongoni mwa nchi ambazo zina silaha nyingi duniani, Urusi yupo top 3. Lakini mbali na yeye kuna mtu kama China ni rafiki yake, India ni rafiki yake. Hizo ni miongoni mwa nchi ambazo zina majeshi imara kweli kweli. Korea ya Kaskazini kwa Mzee Kiduku ametuma salamu juzi hapa kwa Putin akimpongeza.
Yeah.
Yeye pia ni rafiki yake. Kwa hiyo maana yake mimi nitakujibu kwamba wakiendelea kumchangia hivi Urusi, ikitokea kizidiwa, kuna marafiki zake ambao ni wakufa na kuzikana. China ataingia, kwa sababu China naye ana kesi kama hii ya Urusi, ila tunasubiri muda ufike Taiwan kule. Kwamba na yeye pia Marekani anamsupport Taiwan, hataki iwe sehemu ya China. China anasema Taiwan ni sehemu yangu.
Na Korea Kaskazini.
Korea Kaskazini pia hivyo hivyo. Kwa hiyo nani naye Urusi atapata support.
Na hao wote ilitarajiwa tu watamuunga Mrusi.
Good morning. Habari za asubuhi.